Annour Africa TV, sisi ni mwangaza.
Hayo yameelezwa na Katibu Mkuu wa Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Salum Maulid Salum, wakati akifunga mafunzo ya upishi na ukarimu ya awamu ya tatu, hafla iliyofanyika katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni ndani ya jiji la Zanzibar.
Utoaji wa mafunzo ya watumishi katika maeneo ya kazi ni miongoni mwa vipaumbele vya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, hasa katika awamu hii ya saba. Mtakumbuka kuwa katika hotuba ya ufunguzi wa mafunzo haya ya tarehe 11 Septemba 2019, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Issa Haji Ussi Gavu katika hotuba yake alisema kuwa wajibu huu ni kwa mujibu wa sheria ya utumishi wa umma namba 2 ya mwaka 2011 pamoja na kanuni zake ambazo zilitaka kwamba viongozi katika taasisi wawe wanawapa wafanyakazi wao mafunzo katika kazi.
Katika maelezo yake, Katibu Mkuu Salum ameeleza kuwa hatua hiyo inatokana na ombi maalum la Rais Dr. Shein kwa serikali ya Jamhuri ya Watu wa China la kuja kutoa mafunzo kwa watumishi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ili kuongeza ufanisi wa shughuli zao. Aidha, Katibu Mkuu Salum amewataka washiriki wa mafunzo hayo kulipa ihsani hiyo kwa Rais Dr. Shein ya kuwaombea mafunzo hayo kwa kuongeza ufanisi katika shughuli zao ili waoneshe tofauti kabla ya mafunzo na uwezo wao baada ya mafunzo hayo.
Nakusihini kulipa hisani hii ya Mheshimiwa Rais ya kuwaombea mafunzo haya kwa kuongeza ufanisi katika shughuli zetu.
Ameeleza haja ya mafunzo hayo kufanyika Zanzibar kwani imewajumuisha watendaji wengi kuliko ingefanyika nchini China ambapo fursa hiyo wasingeliipata wote. Katibu Salum ametoa shukurani kwa uongozi wa taasisi ya China National Research Institute of Food and Fermentation Industry Corporation Limited kwa kukubali kuongeza muda wa mafunzo kama ilivyoombwa. Katibu Mkuu pia ametumia fursa hiyo kutoa shukrani maalum kwa juhudi zinazoendelea kuchukuliwa na balozi mdogo wa Jamhuri ya Watu wa China aliyopo Zanzibar, She Xiao, pamoja na wafanyakazi wake kwa juhudi zao katika kuimarisha uhusiano uliopo baina ya China na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwemo Zanzibar.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inathamini sana juhudi zao hizo, ikiwa pamoja na ushirikiano uliopo wa mafunzo na kuwajengea uwezo wa wafanyakazi.
Naye mkurugenzi mkuu wa taasisi ya China National Research Institute of Food and Fermentation Industry Corporation Limited, Bwana Dong Jianghui, ametoa shukurani kwa ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuratibu na kuandaa mafunzo hayo.
我真诚的希望各位学员朋友们能够将所学到的相关知识。
Nao washiriki wa mafunzo hayo katika hotuba yao wametoa pongezi za dhati kwa Rais Dr. Shein kwa kufikiria kwa kina na kuiomba serikali ya Jamhuri ya Watu wa China kuwaletea mafunzo hayo ya ukarimu na mapishi Zanzibar.
Pongezi zetu za dhati zimwendee mpendwa wetu Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kwa kufikiria kwa kina na kuwaomba wenzetu wa serikali ya Jamhuri ya Watu wa China kuleta mafunzo haya ya mapishi na ukarimu hapa Zanzibar.
Mafunzo hayo yalianza Septemba 11, 2019 ambayo yaliwashirikisha watendaji 45 kutoka taasisi za serikali na binafsi, wakiwemo kutoka Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Baraza la Mapinduzi, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, Chuo cha Utalii Maruhubi, Uwanja wa Ndege na Hoteli ya Verde. Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.